Kuwa wa kwanza kuhabarishwa saa 24 kwa kusubscribe Mkemia TV.
Mechi imemalizika uwanja wa Levy Mwanawasa tukiwa wageni dhidi ya Power Dynamos, na mechi imemalizika kwa sare ya mabao 2-2. Lakini katika mchezo huo Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka, ambaye yeye hapa Ndola ndio nyumbani kwake na ndio nyumbani kwao, ndio mchezaji ambaye ametufungia mabao hayo mawili. Ngoja tuzungumze naye, mechi kwake ilikuwaje na aliwezaje kuweza kufunga hayo mabao mawili. Mwamba Clatous, inakuwaje?
Fresh, fresh.
Unaendeleaje na unajisikiaje mara baada ya mechi kumalizika?
Nimechoka lakini nina furaha kwa sababu tumepambana. Tumepata nafasi nyingi lakini tumepambana na hii ndio result Mungu ametupa hapa. Kwa hiyo nahisi sisi hapa ni kufocus mbele na tuendelee kupambana.
Tumetanguliwa bao la kwanza ukasawazisha, tukatanguliwa pia bao la pili ukaja ukasawazisha. Siri kubwa kwako ni nini?
Hakuna siri yoyote. Hakuna siri yoyote.
Asante sana, asante sana.
Ndio.
Hakuna siri yoyote. Nahisi tukiingia uwanja, hata kabla tutaingia uwanja wa Levy Mwanawasa, tumekuwa tunajiandaa, umeona. Kwa hiyo ni kujiandaa tu vizuri kisaikolojia na kimwili na kiakili. Kweli sometimes unakuwa mmefungwa, lakini haitakiwe kuwa mnapoteza ile focus na ile fighting spirit. Kwa hiyo kwangu hadi na wachezaji wote kama Simba tumekuwa hata wakitufunga tumekuwa tunaendelea kupambana, na baada ya hapo tumepata sare. Kwa hiyo hakuna siri, lakini ni kufanya kazi tu na kufocus kwamba mpira yoyote, mechi yoyote ni 90 minutes.
Hapa Ndola ndio nyumbani kwako, lakini pia Levy Mwanawasa ni uwanja ambao umecheza zaidi ya miaka 3. Kuna mashabiki wengi ambao wanakufahamu hapa Zambia, ili kuongeza kukupa morali pengine kwenye mchezo wa leo, kutamani kufanya vizuri zaidi.
Ndio imeongeza. Si unajua ukiwa labda kama hivi hapa nyumbani kwako na unacheza hivi, kuna wale watu wanakupa ile support, alafu kuna wale watu wanakukriticize, alafu kuna wale watu katikati. Lakini hayo yote yanasaidia tu labda kujipush wenyewe, na muhimu sana sio kucheza kwa sababu za hizo. Wewe cheza kwenye mahitaji ya timu, kwenye mahitaji ya kocha, kwenye mahitaji ya kikosi, ndio muhimu sana.
Kwa muda mrefu haujaonekana kufunga bao na mguu wa kushoto. Leo umefunga bao zuri, umekevu na mguu wa kushoto. Ulikuwa unafanyia mazoezi, kuna uwanja wa mazoezi au ilitokea tu uwanjani ukaamua kujaribu?
Hata mechi ya Mtibwa nimefunga na kushoto, lakini goli imekuwa tofauti na hii.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo goli kama ile nimefunga na kushoto, na hii sio mara ya kwanza.
Ndio.
Mimi mara nyingi natumia kulia, na mara nyingi mimi napenda kukevu kuliko kushoot.
Ndio.
Kwa hiyo nimeona nafasi nimepewa na muda nimekuwa nao, na mimi nimechagua bora ni curve kuliko kushoot.
Okay, tumemalizana nao sasa hapa nyumbani Ndola Power Dynamos, tunakwenda kurudi na nao Dar es Salaam pale. Tuambie sasa kutoka hapa paka kwenye ile mechi ambayo inafuata wakija nyumbani pale.
Hapa katikati kuna mechi nahisi ya ligi, alafu tena pale kuna siku nyingi sana kabla hawajakuja kule.
Ligi, yes.
Mimi nahisi muhimu to focus, tuchukue game by game, tuchukue day by day. Naamini kule tutaweza kupambana zaidi kuliko leo, lakini mpira chochote kinaweza kutokea. Kwa hiyo tunajua kwamba draw kwetu sio kitu tumefuata hapa. Kwa hiyo mwisho wa siku tumepata draw. Kwenye mashindano kama haya draw away ni nzuri, lakini sisi tutapambana zaidi ili tuvuke.
Tumalize Chama. Kuna mashabiki ambao tulikuwa nao hapa, wengine wapo Dar es Salaam, wengine wapo katika maeneo mbalimbali. Umewafurahisha sana leo baada ya kufunga mabao mawili. Ni wakati sasa wa kuweza kusema nao kitu ili nao wasikie.
Kaka, unajua tukiongea kuhusu mashabiki, especially mashabiki wa Simba, siwezi kuongea sana apart from kuwashukuru. Na tena siwezi kuwashukuru kwa maneno. Naweza kuwashukuru kwa kuwapa furaha pale naweza kufanya kazi. Kwa hiyo mimi naomba kama wamefurahi na mimi nimefurahi, na kama hawajafurahi bado tupo na Mungu yupo, tutapambana zaidi ili wafurahi, kwa sababu wanatupa upendo mkubwa sana.
Asante na kila la heri. Mechi imemalizika uwanja wa Levy Mwanawasa tukiwa wageni dhidi ya Power Dynamos, na mechi imemalizika kwa sare ya mabao 2-2. Lakini katika mchezo huo Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka, ambaye yeye hapa Ndola ndio nyumbani kwake na ndio nyumbani kwao, ndio mchezaji ambaye ametufungia mabao hayo mawili. Ngoja tuzungumze naye, mechi kwake ilikuwaje na aliwezaje kuweza kufunga hayo mabao mawili. Mwamba Clatous, inakuwaje?
Fresh, fresh.
Unaendeleaje na unajisikiaje mara baada ya mechi kumalizika?
Nimechoka lakini nina furaha kwa sababu tumepambana. Tumepata nafasi nyingi lakini tumepambana na hii ndio result Mungu ametupa hapa. Kwa hiyo nahisi sisi hapa ni kufocus mbele na tuendelee kupambana.
Tumetanguliwa bao la kwanza ukasawazisha, tukatanguliwa pia bao la pili ukaja ukasawazisha. Siri kubwa kwako ni nini?
Hakuna siri yoyote. Hakuna siri yoyote.
Asante sana, asante sana.
Ndio.
Hakuna siri yoyote. Nahisi tukiingia uwanja, hata kabla tutaingia uwanja wa Levy Mwanawasa, tumekuwa tunajiandaa, umeona. Kwa hiyo ni kujiandaa tu vizuri kisaikolojia na kimwili na kiakili. Kweli sometimes unakuwa mmefungwa, lakini haitakiwe kuwa mnapoteza ile focus na ile fighting spirit. Kwa hiyo kwangu hadi na wachezaji wote kama Simba tumekuwa hata wakitufunga tumekuwa tunaendelea kupambana, na baada ya hapo tumepata sare. Kwa hiyo hakuna siri, lakini ni kufanya kazi tu na kufocus kwamba mpira yoyote, mechi yoyote ni 90 minutes.
Hapa Ndola ndio nyumbani kwako, lakini pia Levy Mwanawasa ni uwanja ambao umecheza zaidi ya miaka mitatu. Kuna mashabiki wengi ambao wanakufahamu hapa Zambia, ili kuongeza kukupa morali pengine kwenye mchezo wa leo, kutamani kufanya vizuri zaidi.
Ndio imeongeza. Si unajua ukiwa labda kama hivi hapa nyumbani kwako na unacheza hivi, kuna wale watu wanakupa ile support, alafu kuna wale watu wanakukriticize, alafu kuna wale watu katikati. Lakini hayo yote yanasaidia tu labda kujipush wenyewe, na muhimu sana sio kucheza kwa sababu za hizo. Wewe cheza kwenye mahitaji ya timu, kwenye mahitaji ya kocha, kwenye mahitaji ya kikosi, ndio muhimu sana.
Kwa muda mrefu haujaonekana kufunga bao na mguu wa kushoto. Leo umefunga bao zuri, umekevu na mguu wa kushoto. Ulikuwa unafanyia mazoezi, kuna uwanja wa mazoezi au ilitokea tu uwanjani ukaamua kujaribu?
Sasa mechi ya Mtibwa nimefunga na kushoto, lakini goli imekuwa tofauti na hii. Kwa hiyo goli kama ile nimefunga na kushoto, na hii sio mara ya kwanza. Mimi.